Mimi naitwa Samuel John Muhabe. Ni mtoto wa nne kwenye familia ya mzee John Muhabe ambaye ndo marehemu mwenyewe. Mzee wetu ni mzee ambaye tumeishi naye vizuri. Lakini siku ya jana aliondoka kwenda kazini, akarudi jioni akatukuta hapa nyumbani masaa ya saa 1, tukasalimiana vizuri, amekuja yuko sawa kabisa. Basi tukawa tumepata chakula cha pamoja, akawa ameenda kulala, ameingia kulala na sisi tukawa tumetawanyika kuingia kulala. Lakini sasa kabla hajaenda kulala, alitoka kidogo kwenye nyumba yake. Kuna nyumba nyingine ya mdogo wangu ambayo huwa ina mahindi mle, wamevuna mle, wamevunia mle, akadai kwamba anaendamo kwa ajili ya ulinzi wa yale mahindi kuiangalia. Basi tukasema huenda pengine labda ni wazo limemtuma la kwenda kulinda kule mahindi, basi sawa. Akawa amemwambia mke wake, akawa ameenda kule kulala kulinda mahindi kule kwenye nyumba mdogo wangu. Lakini tunaamka asubuhi tunamkuta kajinyonga, aliondoka kwenda kulala mle na mjukuu wake mdogo wa kiume. Baada ya kuamka asubuhi sasa, tukawa mama alipoamka asubuhi akawa anasikia ile sauti ya mjukuu wa kiume anamuita babu, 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 lakini babu haitiki. Mama akaenda kuchungulia kwamba huyu mzee mbona anaitwa lakini haitiki, au huenda ametoka asubuhi yote hii amemwacha, ndo anaenda kushika mlango kujaribu kufungua, anakuta mzee amening'inia mlango, amening'inia ndani na hata mlango hakufunga, yani aliuegesha tu ili huenda hata mtu endapo akiingia asipate ugumu wote kufunga kwa ndani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunasikitika sana kama familia, tumempoteza mzee wetu, na hata tulienda asubuhi, wakati tumeenda kushuhudia tukakuta alijinunulia kamba, kamba ilikuwa ni mpya kabisa, na hapa nyumbani hatukuwa na kamba ya aina yoyote. Ina maana hata hichi kitendo alikuwa amekiandaa, amenunua kamba kutoka mjini akaja nayo, na sijui alificha wapi, hata tukuishuhudia, tukuiona, hatukuwa na wazo. Tumekuta kamba ni mpya kabisa iliyonunuliwa, kajinyonga nayo. Kwa hiyo tunasikitika sana kama familia kumpoteza mzee pasipo kuelewa hata sababu ni nini. Tunasikitika sana kama familia.
Kwa jina naitwa Rebecca John Muhabe. John huyu ni mume wangu. Hii wiki iliyopita hii ambayo tunamalizia leo Alhamisi, alikuwa hajisikii vizuri. Maana alikuwa akiamka asubuhi anavaa shati mbili, koti anaweka la tatu. Nikimuuliza anasema ni baridi tu anasikia. Anaamka anaenda mjini maana ni fundi cherehani. Sasa ikafika jana, alirudi tu mapema, akaja akakaa muda kama hii, tukaanza tu kuongea vizuri. Ilipofika jioni, akaingia akafanya nini? Akaingia ndani, akaingia akalala, chakula kikaiva, nikampelekea chakula akala vizuri. Basi akaenda kulala. Kuna nyumba pembeni hapo ambayo nimevunia hapo mahindi. Akasema kwamba hii nyumba mahindi hayatakuwa yanalala yenyewe kwa sababu hapa kuna vibaka na nyumba yenyewe haina nini, haina mlango, na hiyo nyumba iko wazi, ni kitanda tu chenyewe kimo ambacho hata mgeni akija analala. Kwa hiyo akasema kwamba ngoja niende nifanyeje, na nalala nalinda hayo mahindi, tukishavuna sasa tukaweka kwenye mifuko itakuwa ni rahisi. Ana kajukuu kana miaka 4 kavulana, akaenda kulala kama kawaida yake anavyolala. Sasa asubuhi ya leo nimeamka, maana mvua imenyesha usiku kucha, nikaamka nikaenda kukinga maji. Kale katoto nako kakaamka kule kwenye ile nyumba kakaita sokoro sokoro, na mimi nikasema kwani Jordani sokoro hayumo? Hayumo. Tayari kakawa kamefungua mlango, naona kama hakufunga usiku, kakawa kamefungua mlango uko wazi, kanakojoa. Nikakauliza sokoro hayumo? Hayumo. Ndio nikapanda kwenda kwenye hiyo nyumba, kufungua pazia nikakuta mume wangu amejitundika na kamba, na sijui hata shida ni nini kilichomsibu, maana hatujagombana naye na hajaniambia kitu chochote, hata familia tunashangaa. Kwa kweli nimepata tukio gumu na ni la kusikitisha. Nimeachwa mjane ambaye sikutegemea, kwa sababu mume wangu alikuwa haumwi. Mume wangu ni mtu ambaye hagombani na mtu, ambaye hakugombezi, ni kucheka tu. Ninashangaa jamani, ninashangaa. Yaani hili ni tukio ambalo limepata asubuhi ya leo.
Mimi kwa majina ninaitwa Frola Joel. Mimi ni mjumbe wa serikali za mitaa katika mtaa huu wa Kogete, kata ya Kenyamanyori. Mimi ni mojawapo wa shuhuda niliyofika katika tukio La mwanamtaa wangu aliyojinyonga leo, John Muhabe. Mimi nimefika pale na kushuhudia akiwa amejining'iniza kwenye kamba ambayo ni mpya kabisa. Kabla polisi hawajafika, mimi nilikuwa nimeshafika pale na majirani wengine walikuwepo. Mpaka polisi walipokuja kuchukua mwili, mimi nilikuwepo. Kwa kweli nasikitisha sana na hili tukio lililotokea hapa Kogete. Na vile vile mwaka jana mwezi wa 3 kuna matukio kama hayo mawili yalijitokeza katika mtaa wetu wa Kogete. Alianza mama mmoja wa hapa jirani akajinyonga hivyo hivyo. Baada ya kama siku 3 tena kuna kijana naye alijinyonga. Kwa kweli mimi nasikitisha sana na haya matukio, sijui yanatokana na nini.